Mpenzi mtazamaji wa Lige Online TV, tunakushukuru Baba Askofu kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Tunashukuru kwa hekima zako, busara zako na mafundisho mazuri ambayo tumeyapata.
Ndio. Ndio.
Ninaamini kama kuna kijana ambaye anafikiri kwenda kuanza huduma, kuna kijana anafikiri kumtumikia Mungu, kwa mafundisho haya na maelezo haya ya Baba Askofu utakuwa umepata kitu kabisa kabisa.
Ndio.
Sasa kwa kuhitimisha, Baba Askofu, mpenzi mtazamaji wa Lige Online TV angetamani apate neno la baraka, neno la mwisho tutakapokuwa tunahitimisha, lakini pia utamuombea mpenzi mtazamaji. Karibu sana.
Niseme tu neno langu la mwisho kwa watazamaji wa Lige TV kwamba kama uko na wito wa kutumika, ni kushauri usikurupuke, tafuta vyanzo sahihi vya hiki unachotaka kukipata. Hata kama Mungu amekuita, tafuta waliokutangulia, watakushauri mambo ya msingi kuhusu utumishi, lakini pia kubali kukaa chini ya waliokutangulia ili wakuonyeshe njia ya kupita ili uweze kufika mbali katika utumishi wako. Kimsingi hata mimi ninatamani sana kuona vijana wengi wakichipuka. Ukiona ninafaa kukushauri, waweza kunitafuta wakati wowote na muda wowote, ninapatikana, nitatoa mawasiliano yangu pengine, na unaweza ukajua unanipataje katika mazingira kama hayo. Ninakupenda mtazamaji wa Lige TV na ninakuombea neema ya Mungu, lakini ningetamani niweze kuomba kwa ajili yako, nikuombee hasa wewe mwenye wito wa kutumika, hasa vijana mnaponisikiliza.
Amen.
Nataka Mungu akutane na ninyi katika kipindi hiki, na maneno haya nilizungumza yaamshe roho yako, yakufanye pia uwe na nguvu tena ya kusonga mbele katika utumishi wako. Na hata kama ulianza utumishi na kuna mahali umekosea, usione tabu kurudi na kuanza upya, kutengeneza msingi mzuri ili uweze kufika mahali pazuri. Basi ninaomba nitumie nafasi hii niweze kutamka baraka juu ya mtazamaji wetu wa Lige TV ili kwamba akutane na nguvu ya Mungu mahali alipo.
Amen. Amen.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninatabiri neema kwa ajili ya msikilizaji wa Lige TV popote anaponisikiliza. Acha Mungu akakutane naye wakati huu wa mchana wa leo, na Mungu neema yako ikapate kuwa juu yake. Ninauliza mafuta mabichi juu yake, na kila ambaye ana kusudio la kukutumikia, ana wito ndani yake unasumbua kama vile mwanamke mwenye mimba anayetaka kujifungua. Ni ombi langu ni hili, Bwana, umpe mtu sahihi atakayemuongoza njia katika wito wake. Na kama kuna lolote ambalo linazuia yeye kufikia kwenye hilo kusudi, shetani ana nafasi juu yako, ninamkemea kwa nguvu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatabiri neema ya Mungu ikukutane nawe mahali popote ulipo, damu ya Yesu ikukutane nawe mahali popote ulipo. Acha Mungu afungue ufahamu wako, afungue akili yako, akupe neema, akusaidie kusimama. Lakini Bwana akutendee mema, na zaidi ya yote akupe kusimama kwenye lile kusudi, utembee kwenye ile barabara lile kusudi. Shetani asikuondoe kwenye reli ya Mungu. Mahali popote unaponisikiliza, unaposikia maombi haya, mkono wa Bwana uwe juu yako na nguvu za Mungu zikujaze mahali popote ulipo. Ni katika jina la Yesu nimetamka na kuomba hivyo. Amen.
Amen. Baba Askofu, Mungu akubariki sana.
Amina.
Mpenzi mtazamaji wa Lige Online TV, akitaka kukupata kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, TikTok, YouTube, Instagram, anaweza kukupataje na akabarikiwa na mahubiri yako?
Ndio. Ndio. Atanipata mtazamaji wa Lige TV popote unaponisikiliza, ukitaka kunipata utanipata kwa jina langu kabisa Amos Ponera kwenye Facebook, lakini pia TikTok na Instagram. Na kwa upande wa kanisa letu pia unaweza kuangalia kwenye Bible Church TV ukatupata moja kwa moja, na utakutana na sisi kwenye hizo mitandao ya kijamii. Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Amen. Baba Askofu, Mungu akubariki sana. Tunashukuru kwa muda wako, lakini pia wakati mwingine tukikuhitaji hapa Lige Online TV, karibu sana.
Ndio. Nitakaribia na nimefurahi kwa ajili yenu pia. Asanteni kwa kunipa nafasi kuwa katika Lige TV.
Amen. Mungu akubariki.
Barikiwe sana.